Sheikh Rashid. Wewe Sheikh. Shahidi. Alafu Jaki ndo alisema sijui la kwangu ili ndo mfuniko. Rashid baba. Haya. Ila hapa sasa ushahidi ninao. Napitia nyumbani pale, nika vitu vyangu sana na kwa Sheikh Bangu. Haiza kanisingizia mambo ya kijinga mimi. Yeah.
Shaka Pumba.
Shekhe Ndanda.
Ah, vipi shekhe wangu?
Ah, salama.
Sina muda wa kukaa. Mambo gani unawaleta? Eh?
Ah, shekhe bila salamu sijui mambo gani unafunga.
Sio bila salamu, leo inaniuma bwana shehe wangu. Mambo unakuja kuwaleta yeye katika jamii, inakuwa yaani unaniletea mimi mtafaruku, nimelala basi niseme kidogo nilale nisogeze swaumu, nagogewa mlango na analiu na kijana Rashid. Rashid ananiambia wewe kunywa maji mchana shehe wangu, unaumwa, una vidonda vya tumbo, una matatizo gani? Malaria, eh? Una shida gani bwana, mbona unaniletea mimi na liu ugaibuni, leo inaniuma. Eh?
Shekhe basi nisikilize hata kidogo.
Nikusikiliza nini?
Nisikilize, nipe nafasi.
Ushakunywa maji, umekunywa maji nini sasa?
Ndio nipe nafasi ya kujitetea.
Vikombe 5. Ah, yani umenikwaza kiukweli, katika watu walionikwaza wewe mimi umenikwaza shehe wangu.
Nisikilize shekhe wangu.
Haya, sema na kusikiliza.
Mimi shekhe nilikuwa nimelala. Nilitandika mkeka wangu hapa hapa, nilikuwa nimelala. Sasa naamka nakuta jagi kikubwa, naambia nimekunywa maji, kaenda kuchukua sheki bangu ambaye amekunywa maji hivi na hivyo, amenisema sanga sawa, ngoja ni wamelazimisha ngaleke ndani. Mimi kwa kuwa jagi sio la kwangu, nikaamua niliweke nje. Kuingia ndani, natoka silioni.
Shehe, sasa inabidi ufate milolongo kama nilivyokuelezea shehe wangu, sawa sawa eh? Kila kitu kitaenda sawa, usiwe na wasiwasi. Baadaye tutakapokutana kila kitu kitakuwa kama tulivyopanga. Mimi nimefurahi sana ulivyorudi shehe wangu, maana nilikutoa hapa kidogo nikakupeleka kule Mafia ukapate kuongeza ujuzi. Basi itumie hiyo hiyo elimu yako ulioipata huko kuwaelimisha watu hapa mtaani, maana itakuwa ni vizuri sana kwa Muislamu na hata kwa wewe ambaye nimekufundisha na umetoka hapa kwenda kuongeza ujuzi. Hapa mtaani kuna Shehe Rashidi, kuna Shehe Arifa, au wote bado hawajapata elimu vizuri. Inabidi unapokutana nao ukae nao chini, uwaelezee neno la Mwenyezi Mungu linatakaje, nao wakae katika misingi ya dini kama ulivyokuwa wewe na mwenzako Shehe Ndanda.
Nikaenda masjid. Wakati natoka masjid, nakutana na Sheikh Rashid kabeba lile jagi. Sasa wakati anakimbia, bahati nzuri au mbaya, ikimfuniko ukaanguka. Ndio mimi ndio nimechukua kama ushahidi.
Sio kweli.
Niamini shekhe wangu.
Sio kweli, hamna kitu kama hicho. Yaani kwa dunia sasa hivi, watoto wa 2000 wa sasa hivi hamna mtu atakayeamini eti kwamba eti nimejichoma na kitu chenye ncha kali ndio maana nimepata ukimwi. Kila mtu anajua tu kabisa ukapitia njia gani njia gani mpaka kupata ukimwi. Wewe mimi tabia zako nazijua, mara uambie watu motoni, mara uambie watu nini. Sasa ninavyokuambia shehe wangu, umelikoroga ili utalinywa. Kwanza leo usinipate kuniambia masuala ya futari wala masuala ya daku. Leo inaniuma bwana. Mambo gani unaleta ugaibuni? Eh, mimi nakuwa silali kwa wakati. Leo inaniuma bwana, mchana silali, usiku silali, saumu inanipandamie, leo inaniuma. Muda wote napewa taarifa zako, mambo gani unakuja unaleta mimi nazo eh?
Yeah? Shehe.
Nakuahidi nitawaelimisha hao wanafunzi kina Rashid, kina Alifa. Si unajua tena shehe wangu, huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tunatakiwa tuelimishane ili wote tuwe kwenye msingi mmoja kama alivyotuagiza Mwenyezi Mungu.
Shekhe, mimi nimefurahi sana. Basi mashallah, falyatafadhal mashkura. Usikose kuja na yule shekhe mwenzako Ndanda yupo katika mji huu. Wewe ukikutana naye huko, ongozana naye mpaka nyumbani tuje kuongeza ujuzi kidogo shekhe.
Haya shehe wangu, inshallah.
Ah, basi mimi ngoja nielekee nyumbani.
Haya, inshallah.
Premier condom.
Shaka nankosea. Nimwambia nipe majani ya chai, kaniwekea zana. Jamani. Nilienda dukani kununua majani.
Kumbe shehe wa motoni mpo wengi. Yeah. Shekhe, sijatarajia. Mambo gani shekhe? Na mimi nilikuwa najua. Kwa shekhe ulikuwa unanifundisha hivi, fanya hivi, vile kwenye mstari hivi. Shekhe wangu unanikosea, si ile khaleqa, si shekhe unatumia kondomu si kondomu, shekhe ndio ukafanyia nini? Mwezi mtukufu shekhe, ndio ukaifanyia nini? Shekhe moto unakuhusu shekhe wangu. Shekhe wangu moto unakuhusu. Sawa umenifundisha tangia nipo mdogo mpaka nakuwa, lakini shekhe moto unakuhusu. Kumbe una mambo ya ajabu. Ah, shekhe sijatarajia. Shekhe sijatarajia, shekhe sijatarajia. Si kondomu ishe kondomu chenyewe bado kipya hiki shekhe. Njoo shekhe, usiondoke shekhe. Sasa hapa aibu naona wewe shekhe wangu.
Ah, mke wangu. Yaani katika siku ambayo nina furaha na nimefurahi, leo ni siku moja hapo kabisa. Kuna mwanafunzi wangu ule anaitwa Mwinyi, kafupi fupi hivi, nadhani unakakumbuka.
Namkumbuka.
Pindi alikuwa analala mpaka hapa nyumbani, nampeleka madrasa, namfundisha. Yule bwana, kuna kipindi ulipatikana ufadhili wa kwenda Mafia akasome kidogo akaongeza elimu. Huwezi amini mke wangu, yule kijana amerudi sasa hivi yupo ndani ya mji huu, na leo tulikuwa naye katika swala
Kweli.
kabisa kabisa. Nimemwachia yule mtoto kasoma vizuri mpaka mwenyewe nikaa nafurahi, nasema kweli sasa nimekuwa na nawafundisha vijana vizuri.
Aisee, hongera sana mume wangu.
Lakini sasa katika hiyo hiyo furaha kuna huzuni umeingia.
Huzuni ipi tena?
Mimi Sheikh Isa simuoni sasa hivi masjidi, ana siku sijui ya tatu sijui ya nne haji pale masjidi, kwenye dua siku ile hajatokea. Yaani mtaani nikimtafuta simuoni, hata sielewi Sheikh Isa kimemkumba nini. Na inaonekana fika kuwa yule mkewe aliyenihadisia kuwa ameondoka pale nyumbani kwao ndo anayemchanganya mpaka Sheikh Isa inamfanya asije masjidi wala kwenye madua, akae nyumbani asononeke. Sasa yule nisipokuwa naye makini, anaweza hata akafikiria kufanya mambo mabaya yule Sheikh Isa. Au unanishauri vipi mke wangu?
Umejaribu kwenda nyumbani kwake labda kumwangalia?
Kwa swala la kwenda kwake kumwangalia nilikuwa sijaenda, ila nafikiria leo hii nikamtafute hata kidogo, maana da yule shekhe bana, bila kuonana naye itakuwa sio vizuri kabisa. Ah, Shekhe Pumba,
Karibu.
karibu sana. Wa alaikum salam. Sasa mke wangu, ni vyema ukaenda ndani ukachukue kikapu, nimeacha hela pale mezani, kachukue vitu vya futari kidogo, hawa mashehe nataka swala saa 10 nikawape mwaliko ili waje nyumbani baadaye tupate kufuturu.
Haya mume wangu, sawa.
Ah, we nenda, mimi nipo na shekhe hapa, sijui amekuja na jambo gani.
Ana mambo mengi.
Darasa kidogo.
Inaweza ikawa.
Inshallah Sheikh. Karibu. Sheikh Pumba, inaonekana leo una majambo.
Naam Sheikh.
Na nielezee hayo majambo ili tujue tunaanzia wapi, kama masuala ya darasa tutakumbushana.
Sheikh wangu, mimi kuna jambo leo limenisikitisha sana. Tena sana.
Ni jambo gani hilo Sheikh?
Sheikh, unajua mimi nimepata elimu ya shule ya msingi, nikapata elimu ya sekondari, nikapata elimu ya chuo, nikapata elimu ya madrasa, nikaenda nayo mpaka Dubai, ikakua zaidi. Nimerudi Tanzania, msikitini pale nasomesha Qur'ani nasoma, lakini Sheikh wangu, mimi dini nimesoma sana, dini ya Kiislamu, lakini leo kuna jambo hili moja limenisikitisha. Sheikh, unakumbuka mlinikuta nyumbani pale? Ile ilikuwa kama saa 5 saa 6 hivi mlikuta nyumbani. Akasema oh, sijui mmenikuta na maji, sijui nimefungulia, sijafunga, nakufuru Mungu, sijui na hivi. Lakini mkanilazimisha niingize jagi ndani. Wakati mnaondoka mimi nilichukua jagi ngaliacha nje nikaingia zangu ndani. Natoka jagi silioni. Nikasema achana nalo, nikaenda zangu masjidi saa 7. Wakati narudi masjidi nakutana na Sheikh Rashid yupo na lile lile jagi. Anakunja kona hivi. Nikuta Sheikh Rashid kakimbia. Bahati nzuri Mungu amtupi mja wake, yukaanguka kama ushahidi. Unaukumbuka mfuniko wa jagi? Unaukumbuka vizuri Sheikh wangu. Mfuniko ukaanguka.
Sheikh, hii inaendelea sio jambo la kheri kabisa. Yaani yule Sheikh Rashidi alinifuata nyumbani kwangu. Ameniambia ya kwamba Sheikh, twende kwa Sheikh Pumba kule. Sheikh Pumba anafanya mambo yasiyopendeza katika dini, na kuja pale nakutana na jagi katika mkeka wako. Kumbe lile jagi ameliweka yeye.
Yule kalieka yeye Sheikh yule mnafiki.
Sheikh Rashidi kumbe sasa hivi ndo mambo yake haya anayoyafanya. Sasa nisikilize Sheikh, wewe usio na wasiwasi.
Na
Mimi huyu Sheikh Rashidi nitamtafuta kokote alipo. Nikikutana naye nitamwambia kwamba alichokifanya sio kitu kizuri, kakuharibia wewe. Mimi nakuona wewe sio mja mzuri, auishi katika misingi mizuri ya dini. Kumbe yeye ndo mnafiki na ndo anayefanya dini watu ambao waonekane hawapo katika misingi mizuri. Sheikh Rashidi kanisikitisha sana.
Alafu pia Sheikh, swala la pili. Sheikh Rashid hapa sijui nyumbani kwako sijui kuna mpwa wako sijui mjomba wako
Ni binti yangu, mtoto wa dada. Yupo kabinti anaitwa Sami.
kike binti Sami. Mashallah. Sasa juzi kati nilikuta kwenye miembe Sheikh Rashid kamsimamisha kwenye miembe. Miembe pale juu kuna miembe afu kuna polipoli afu kuna matofali yamechaka chaka. Kamsimamisha na bomba namba anataka kumtongoza.
Wewe bwana, usije ukanifanya mimi hapa nikatoka na kisukari niende nikamfuate Sheikh Rashidi nimvae kwamba alichokifanya sio kitu sahihi. Mimi sitaki mtu akutane na binti yangu njiani amtongoze, kama anataka kumuoa aje nyumbani. Sheikh,
Sheikh kosa mimi yani sio sijangemfanya nini. Kajistiri mwenyewe mjomba wako ule kavaa vizuri tena ndo anamwomba namba. Akaa na yeye mjomba wako anamwambia sina simu, sina simu. Yeye anapost yo mimi nitakupa kile unachotaka sijui hivi na hivi. Kaongea mambo mengi sana.
Astaghfirullah, lazima huyu shehe ananitafuta nini mimi?
Alafu nimesikia sijui anataka amtoroshe nyumbani. Amtoroshe hapo anapokaa amtoroshe, sijui anataka ampelekee wapi.
Yaani Sheikh, katika vitu ambavyo umenifurahisha ni leo hii. Kumbe ulikutana nao aliyakuwa Sheikh Rashidi anamtongoza binti yangu.
Hiyo
Sasa huyu kijana alipopagusa ni pabaya sana.
sana sana.
Sipendi na sijapenda na sitopenda, kwa sababu yule binti yangu mimi nimemlea katika misingi mizuri ya dini. Haiwezekani Sheikh Rashidi atake kuniharibia binti yangu.
Anakosea heshima shekhe.
Tutakosana, tutakosana. Nakwambia hivi, nikikutana naye kokote Sheikh Rashidi hata mikwaju mimi nitamtia kwa hayo mambo aliyoyafanya, sijapendezwa nayo.
Alafu shekhe, kuna huyu shekhe Ndanda, shekhe wangu alofundisha chuo.
Ndio,
Leo kanizidi tabia shekhe. Kafanya jambo moja la ajabu sana ambalo halijawahi kutokea hata siku moja katika hii dunia.
ni jambo gani?
Shekhe kanikuza mimi niko napiga Nike sijui Nike kanikuza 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 mpaka nimeenda Dubai nimerudi, lakini Shekhe Ndanda sio kufanya vile. Ushe kusikia Shekhe Ndanda kaoa au ana mke au ana mwanamke? Leo kaja nyumbani Kanitia aibu mimi mwanafunzi wake, kanitia aibu sana.
Sasa ndio niambie shehe wangu amefanya nini?
Sheikh leo kaja nyumbani, kaja katoa kitambaa, katoa, yaani lugha ya mtaani anasema majani ya chai, kondo zana.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Shekhe Ndanda umemkuta akiwa na kondomu. Yule shekhe kaoa lini?
Hapo mimi ndo nikamwambia Sheikh, mwezi mtukufu kondomu ya nini unafumia mpira? Oh, sijui nimeenda dukani kwa Jangala, sijui hivi na hivi, sijui lele lele Jangala, sijui nimwambia nipe majani ya chai, kanipa kondomu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Shekhe Ndanda umemkuta akiwa na kondomu. Yule shekhe kaoa lini?
Ndo hapo Sheikh nimemwambia ana hata mwanamke wa kusingiziwa ana
Yule mtoto anamkufuru sana Mungu. Yaani yule kakufundisha wewe sasa hivi upo katika misingi mizuri ya dini, yeye tena ndo amebadilika, amfati muumba wake. Yule Shekhe Ndanda anakosea sana.
sana.
Na usio na wasiwasi, mimi wale nawaweza na nitakutana nao wote wawili, Shekhe Ndanda, Shekhe Rashidi, nitawaambia kwamba wanachokifanya akimpendezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, unapofanya madhambi ni sawasawa umefanya madhambi siku ya Kiyama, shekhe wangu. Yaani Mwenyezi Mungu katuita, wewe unafanya madhambi.
Kweli kabisa.
Ah, vijana sijui wanakosea wapi. Ah, ila usio na wasiwasi shekhe, mimi nitakutana nao hao vijana. Lakini awali ya yote, ulivyokuja hapa nyumbani umekuja na mguu mzuri.
Naam Sheikh.
Inabidi utoke sasa uende kule kwa vijana wenzako uwakusanye waje hapa, yule Shekhe Arifa pamoja na Shekhe Musa Mandai na vijana wote utakaokutana nao huko waje nyumbani kwangu, kuna iftari hapa nimeandaa.
Naam. Basi sawa, swala limeisha. Mimi nikifika nitaongea nao vizuri Sheikh.
Ah, nakutegemea shekhe, usikose kufikisha ujumbe.
Basi inshallah Sheikh. Sheikh, wewe usiwe na wasiwasi. Saa 11 hivi mimi nitaambia mashekhe wale wote, Sheikh Ndanda, tutakuja pale.
Ah,
Futari tu ya kutosha, kwa sababu sisi wengine matumbo yetu
usio na wasiwasi shehe, wewe wai wai.
Basi inshallah Sheikh.
Ah, sawa shekhe, usio na
Ila Sheikh, hiki nakuomba ubaki nacho ili hata ukikutana Sheikh Rashid umuulize vipi kuhusu jagi, hiyo ndio ushahidi Sheikh.
na wewe ukikutana naye mwambie ya kwamba aje kwangu na
Basi sawa Sheikh. Basi Sheikh, inshallah baadaye tutakutana masjidi pale.
Yaani Uislamu sio mgumu, ila kuna baadhi ya Waislamu wanaofanya Uislamu huu uwe mgumu. Sasa mimi ngoja niende zangu ndani nikajiandae kwanza kwa ajili ya kuwapokea wageni wangu. Ah! Vijana wanataka kuniharibia kabisa binti yangu. Na huyu binti yangu hapokuwa hana akili. We Sami.
Rebeka mjomba.
Ehe, vipi we mjomba?
Vipi nini mjomba?
Ina maana hujui. Yaani wewe mjomba umekutana na vijana huko mtaani, umetongozwa na ujaja kuniambia kwamba unatongozwa na vijana wanataka kuharibu maisha yako wewe mjomba. Kweli hivi unavyofanya?
Hamna mjomba, nilijisahau kuja kukwambia. Naomba nisamehe.
Kako serious kabisa eti mjomba naomba unisamee. Yaani we mtoto vipi wewe? Wao watakuharibu maisha yako wewe, hawana nia nzuri na wewe mjomba. Hebu nisikilize kwanza unielewe mjomba wangu. Sasa hao vijana wewe wakikutongoza unapata faida gani? Kama wanakutaka waje kukuoa, sio wakusimamishe huko mitaani kwenye matofali wakutongoze. Mjomba, tutakosana nakwambia mjomba. Mimi sijapendezwa nalo hilo swala. Na chengine ni kusisitiza ya kwamba kama kuna kijana yoyote anakutaka wewe, aje hapa nyumbani tukae naye vizuri, tuongee naye akuoe. Lakini akikusimamisha huko mtaani anakutongoza, anataka kufanya vitu ambavyo havipo katika dini, tutakosana mjomba. Na hakikisha unakuja kuniambia lolote ambalo unaambiwa huko mtaani.
Sawa mjomba, nakuelewa.
Umenielewa? Na iwe hivyo hivyo kila siku. Hebu nipishege niingie ndani kwanza, ushaniharibia siku mjomba.
Vipi?
Hamna shangazi, kuna vitu kidogo tu naongea na mjomba.
Haya, fanya haraka tuje sokoni.
Sawa, ngoja niwahi.
Haya, fanya haraka.
Yaani Sada, usiniambie chochote mimi nikusikie. Nimetoka zangu jobu saa hizi. Siku ya tatu sijarudi nyumbani, leo ya nne. Unaniambia nini nikuelewe lakini?
Najua mume wangu, lakini subiri tumeweza hata kufuturu.
Ah, kufuturu wapi?
Utafanya yote.
Wewe ni mali yangu mimi, nimekuoa mimi.
Unajua kama ni bidhaa mchana huu wa jua kali wote mume wangu.
Sawa, najua hilo, lakini mimi
Sasa kwa nini unajua lakini unataka kufanya hivyo? Kwa nini?
au nataka mimi katika kutembea tembea zangu nimkamate kuku wa mtu saa hizi nimfinyange, eh? Ndio unavyotaka.
Wewe unajua kama wewe ni mwezi wa Ramadhani na huu ni mchana.
Najua kwa mimi sijui, najua kama mwezi wa Ramadhani usijui, lakini mimi nina mipaka yangu, eh? Nawe una mipaka yako, na hii mimi ni nyumba yangu. Huwezi kuniambia mimi chochote ninachokitaka mimi, inabidi unigie kwa wakati.
Nakubali kama wewe ni mume wangu, lakini subiria tukishamaliza kufuturu inshallah mwingine atafanyaje? Yatajiri. Usinifanyie hivyo mume wangu.
Usiniambie mimi kufuturu, mimi nenda zangu hivi, nikirudi nataka mazingira. Usiniambie mimi chochote.
Mume wangu.
So mme wangu sawa, we mke wangu, mimi mme wako sawa, hamna shida.
Ili basi tuzungumze.
Sawa, mimi narudi hapo, nikirudi nataka tumalizane.
La haula. Mungu, umepatwa na nini mume wangu? Mwenyezi Mungu nakuomba mchana wa jua hili mjalie mume wangu aweze kubadilika kuwa katika maadili yaliyo mema.